Maelfu ya watu kutoka jamii ya kifugaji ya kabila la Kimasai wilayani Simanjiro mkoani Manyara wamekusanyika katika kuadhimisha sherehe za marika yenye lengo la kuitambua rika la wavulana watoto linalojulikana kama Irmegoliki, ambapo miongoni mwa matukio yaliyofanywa na wavulana hao ni kuwarushia kinyesi cha ng'ombe wanawake wanaosumbuliwa na tatizo la kuzaa kwa muda mrefu. Awali wavulana hao walikutana katika boma moja teule, ndipo wakaweza kwenda katika kidimbwi kisichokauka na kuzunguka mara nne wakiwa na baba zao ambao ni rika ya Irkorianga, hao ndio walezi wao, pamoja na babu zao ambao ni baba wa Irkorianga wanaoitwa Irkishumu, hiyo ni rika nyingine. Waliweza kuzunguka pale mara nne. Baada ya hapo, baba na babu waliweza kuwaacha wakalala pale kwenye hicho kidimbwi usiku mzima. Kulipokucha majira ya saa 1, Irkishumu pamoja na Irkorianga ambao ni baba na babu wa watoto wa kiume hawa walifika pale wakazunguka na wao tena mara nne kidimbwi hicho. Ndipo wavulana wadogo walichaguliwa na kuchorwa kutumia majivu, wakapewa jina la Loitikoshi, maana yake pundamilia. Watoto hawa walitangulia mbele ya wavulana wao wengine ambao hawakupakwa chochote na kutangulia kwenye boma lile ambalo walikutania usiku wa jana. Watoto hawa walikimbia na kukuta wazee ambao ni rika ya baba zao wanaoitwa Irkorianga, waliwasubiri pale na kuwapa maelekezo. Watoto hawa ndio walioteuliwa kwenda kuwarushia mama ambao hawakuweza kupata watoto, ama na mama wana mtoto mmoja wamekaa kwa muda mrefu bila kupata tena watoto wengine. Wanapewa maelekezo ya namna ya kwenda kuwarushia kinyesi cha ng'ombe. Baada ya maelekezo hayo, wanaenda wanakutana na akina mama katika zizi la ng'ombe ambao tayari walishapewa maelekezo na mama wakubwa ambao ni bibi. Akina mama hawa awali walikuwa katika zizi hilo, walikuwa wanasubiri hawa watoto wa kiume wavulana ambao walikuwa tayari walishachaguliwa. Taarifa hizo walikuwa wameshazipata, kwa hiyo walishakuja kukusanyika katika boma hilo. Wakati wanasubiri hawa watoto wa kiume ambao ndio wavulana wadogo waliochorwa wanaitwa Iloitikoshi, maana yake pundamilia, walikuwa tayari wamepewa maelekezo ya kwamba wawe na imani kwamba hawa watoto walioenda kuoshwa katika mturoto tayari watawapa baraka walizokuja nazo kutoka kule. Watoto hawa wanaachiliwa, wanakimbia wenyewe, wanachukua kinyesi cha ng'ombe kibichi na kuanza kuwarushia akina mama hawa. Wanawake hawa wakiwa wanalia kwa uchungu. Katika lango zote za zizi wanaume wanakuwa wamesimama, kwa sababu wengine huwa wanaweza wakatoroka kwa sababu ya hofu au uoga inayokuwa imewapata wakati watoto wale wanarushia kinyesi kibichi cha ng'ombe. Baada ya kurushiwa kinyesi hicho kibichi, wanakimbia kuelekea kwenye nyumba ambayo tayari ilikuwa imeshaandaliwa wao kwenda na kuingia.
Watoto hao wakiwafuata kwa nyuma huku wakiendelea kuwarushia kinyesi hicho kibichi. Mama wakiingia ndani, hao watoto wa kiume wanabaki nje, wawili wanateuliwa kuingia ndani. Wakifika mle ndani, kinachofanyika wanawapaka wale akina mama siagi kwenye matumbo yao. Wakishamaliza, mama wale wanatoka, wanawakuta wale watoto wa kiume wavulana wanawasubiri pale kwa nje, nao wanawavua nguo zote na kuwapaka siagi mwili mzima, ikiwa ni ishara ya kwamba watapata watoto.
Majina anaitwa Manuel Tite Laigwana, ni wa rika la Irmegoliki na maana Menyala kutoka kijiji cha Komolo. Maana ya kusunguka bwawa mara nne ni ishara kwamba ambayo hiyo ni msingi wa Maasai, mila ya desturi ya Maasai ambayo jioni ya jana yalisunguka mara nne kuonyesha ishara kwamba wamefika katika bwawa hili, na asubuhi ya leo wakasunguka mara nne kuonyesha kwamba wamekesha katika bwawa hili. Kwa hiyo ina maana ya kusunguka mara nne imeonyesha ishara ya pembe nne, na maana wamekamilisha jambo ambayo wametarajia kwamba watafanya. Yeah.
Tumeona pia kuna hawa vijana wanapakwa haya majivu majivu. Wanaopakwa ni hawa wote ama ni wachache wanaopakwa?
Maana ya kupakwa hii tuseme chokaa hii mweupe, na maana ya kuonyesha kwamba ishara ya pundamilia. Na maana sisi wa Maasai mila zetu, sisi na wa Maasai tuna mahusiano na wanyamapori pia. Kwa hiyo tuko kwenye mazingira, tuko machanganyiko na wanyamapori, kwa hiyo tunaonesha pundamilia. Ili hawa vijana wadogo wanatangulia nyumbani kabla wengine wakubwa hakufika, na ina shughuli maalum ambayo wataenda kufanya kimila pale nyumbani. Wako wamama ambayo hakuwahi kuzaa, sasa wana mambo ambayo wataenda kufanyia pale kuwabariki, ili angalau wapate amani ya kuwapata nao watoto kama wale. Yeah.
Na kwa nini watoto ndio wanabariki watu wazima?
Na maana kwamba sisi wa mila wa Kimaasai wanatambua watoto kwamba ni watu ambayo bado nia yao ni njema, hawana furugu, hawana mambo ya kona kona. Kwa hiyo tunaamini, tunaweka imani kwamba wana baraka kutoka kwa Mungu. Yeah.
Ukisha walenga na kile kinyesi cha ng'ombe inakuwaje sasa?
Wakisha kilenga kwenye kile kinyesi cha ng'ombe, wanatoka pale kwenye si la ng'ombe, wale wamama wanatawanyika kuingia nyumba hadi nyumba na kukabidhi wale watoto maziwa, wakifuatilia pale ndani, na wana baraka ambayo watatoa pale ndani. Yeah.
Tumeona mpaka haya maji wanakunywa. Ni haya maji ni salama?
Haya maji ni salama, si kwa mila yetu ya Kimaasai ni salama, kwa sababu kwanza sisi wa Maasai tumekulia kwenye maji kama haya. Kwa hiyo hatuna imani yoyote kuwa ina madhara. Kwa hiyo ni salama, haina madhara yoyote.
Sawa. Lakini haya maji kwa nini hamkwenda kwenye mto mwingine wa maji yanayotiririka mkaamua kuja kwenye maji haya yaliyotuama?
Hii maji kwanza hili bwawa ni bwawa la historia ambayo inarika ambayo inaitwa Irimeshuki, ambayo amefanyia tambiko hapa hapa kama hili, na sisi kama Rikipwani tulifanyia hapa hapa. Ni bwawa maarufu. Alafu katika kwenye maji ni maji ya mvua ambayo sio maji ya kisima wala sio maji ya chemchemu. Tuna muda mwafaka kama mwezi huu wa sita ambayo bwawa haiwezi kujazwa tena maji na mvua, na maji bado hipo. Kwa hiyo ndio maana tuna imani na maji ya mvua. Yeah.
Na kwa nini hizi sherehe mnazifanya kila mwezi wa sita?
Tunafanya kila mwezi wa sita kwa sababu mvua, tunajua mvua katika ukanda huu wa Simanjiro proper mwezi wa sita mvua sio kubwa tena. Kwa hiyo tuna imani kwamba hamna mvua ambayo itanyesha tena ili maji ujae kwenye bwawa. Yeah.
Tusaidie kidogo. Tumeambiwa kuna watoto ambao hawaruhusiwi kufika hapa kwa sababu wao ni waganga. Huku na nyie mna waganga pia wa kienyeji?
Na sisi kama Wamasai tuna waganga wa kienyeji, ila ni imani yao tu ndio inaogomesha kufika hapa. Kwa hiyo wao tu ndio imani yao, yani imani yao tu ndio inaogomesha kufika hapa, kwa sababu wa maukoo zingine ambao sio waganga hawana shida yoyote.
Mimi naitwa Lengai Lazaro Somoni, mkazi wa hapa Sokoro. Ndio, na maana kwamba vijana wetu sasa hivi ambaye inaelekea kuwa vijana, Ambaye ndio maana tunakuza wale vijana ambao rika Manyangulo wamekaribia kwenda kustaafu. Ina maana kwamba wakikaribia kwenda kustaafu, vijana utamaduni wa mila yetu tunaanza sasa kukusanya wale vijana ambayo warika wa Korianga. Tulikusanya kutoka sehemu mbalimbali kuanzia Laibosireti, Kimotoro hadi Kombolo hadi Rokisali mpaka kule nani kule Ibokishu, Emboreti. Kwa hiyo hapa tuko vijiji kama vijiji 11. Tumekusanyika hapa ili kuweze kuboresha mila. Kwa sababu baadhi ya watu wanataka kutokomeza mila na sisi hatutaki mila utokomeze kwa sababu heshima inaisha. Kwa hiyo hao vijana tunataka kutengeneza jamii ambayo anaweza kuheshimu wakubwa na wadogo. Kwa hiyo ndio maana tulivyoweka hapa vijana hapa, tuna wakati wanaelekea kuwa sasa vijana wanaelekea kwenda kutahiriwa. Tunahamasisha kwanza, tunakuja kusanya hapa, wanakaa hapa, wanalinda hii maji, wanashinda hapa mchana kutwa. Kwa hiyo wamelala hapa. Hamna mtu alienda nyumbani hapa. Hao vijana wote ninavyoangalia hao wote wamelala hapa. Kwa hiyo wanasunguka hapa kote la maji ili kuhudhuria kwamba tunaboresha mila. Utafsiri hiyo ina maana ni msingi la mila. Tafsiri yake ni msingi la mila. Kwa hiyo ndio maana wanasunguka. Ili wazee waweze kumpa baraka zao na kuelekea nyumbani.
Na leo naona wanapakwa pakwa hiyo.
Wale ambao wanapakwa kama wakishiria kama pundamilia, na maana wale tuna wale wa mama ambao hawajazaa. Na maana wa vijana ambao sasa hivi wanapakapakwa hii nani kama pundamilia, tukitoka hapa wanachukua zile tope ile mavi la ng'ombe, wanawalenga wale wa mama, wanafukuza au wanabweka kama pundamilia. Na maana kwamba sisi tunaamini kwamba wale wa mama ambao labda wamekosa ile ambao wanahitaji lazima watapata hapa.
Wakifika wanapewa yale mavi ya ng'ombe alafu.
Anapewa ile mavi ya ng'ombe, wale wa mama wanaandaliwa, wanafukuza kulenga. Alafu wanabweka kama pundamilia. Wanafukuza ile mama anazama ndani, anampa ile kijana maziwa. Na maana kama mama labda anakuwa na matatizo, amegombana na vijana, atakuwa ile tatizo imefanyaje? Imeisha. Ndio maana tunafanya hivyo. Majukumu yao tunavolea vijana, tunakuza ili hao vijana ambaye ya Makorianga kimila. Ina maana kwamba kimila kuna Manyangulo, kuna wao sasa ndio wanafuata Manyangulo. Na maana wao sasa tunatengeneza misingi ambaye yani yao wanaheshimu Manyangulo, wanaheshimu wakubwa zao, baba zao, ili mila siwezi kuboreka, kwa sababu tukipoteza mila, mimi sasa hivi naamini siwezi kuwa Mswahili. Amini kabisa. Na hao vijana hawezi kuwa Waswahili, wanabaki kuwa Wamasai. Kwa hiyo wakipoteza mila zao, ina maana wanabaki tu nakuta watu ambao huwezi kujua wao ni wakina nani. Ndio maana tunatengeneza rika ili waweze kuheshimiana.